Mtumishi wa Mungu huyu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa DUWASA, mwenyekiti wa bodi ya DUWASA wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Fadhili Chibago, yeye ametumia hadhara ya mkutano wetu wa idara ya vijana taifa kwa kusema kwa namna kanisa linavyokwenda, kwa namna kanisa linavyofanya vizuri la Wabaptisti Tanzania, yeye atakuwa ni mmoja wa vijana wa Baptisti, japo yeye ni mshiriki wa kanisa la Anglikana. Amesema yeye sasa ni kijana namba mbili, maana kijana namba moja kwenye idara yetu ni mwenyekiti wa idara ya vijana taifa. Yeye ni kijana namba mbili, na amesema ada yake ya mwaka 2026 anaanza na 50,000, na yeye atakuwa kwenye kundi la watu wanaotoa ada ya shilingi 100,000. Kama mnavyoona anawaaga viongozi na yuko na kiongozi wetu ambaye ni askofu wa kanda ya nyanda za juu, no, kanda ya kati, mchungaji Anthony Mriashimba. Kama mnavyoona amesema.
Kila mahali kumewakilishwa kuanza kwa majimbo, kanda na viongozi wote kwa jumla. Nimeona nimefurahia sana vile mmejipanga kama nchi.
Amina. Mfumo wa Watanzania na mfumo wa Kenya, mfumo wa tunaotumia Tanzania na mnaotumia Kenya vinafanana au viko tofauti?
Okay, asante. In a way zinafanana, maana sasa ukiangalia kule kwetu tunaanza kwa kanisa, then tunakuja kwa association yenye mnaita majimbo upande huu, tunakuja kwa region yenye ni kanda, then convention ambao ni kanisa kuu.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Kwa hivyo haina utofauti sana, na tunaweza sema ushirikiano huu na undugu na umoja huu ambao wakubwa wetu waliona ni vizuri walete nchi zote karibu na kwa umoja unatupendeza pia vijana, unatupa nafasi ya kujumuika pamoja, na kama kuna mambo yenye hatufanyi kule Kenya tunapata kuyajua tunapokuja kujumuika na vijana wa huku, mambo yale mazuri pia tunabeba tunapelekea vijana kule, na at the end of the day ni kupeleka injili na mbele.
Mm. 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 Ndiyo. Yes.
Asante.
Amina. Umehudhuria ibada na umeona namna tunavyoendesha Watanzania ibada zetu. Jambo gani ambalo kwenu hamfanyi kabisa na mmekoshwa? Nafikiri Kiswahili cha mmekoshwa, mmefurahishwa, mmesema hii this is light, tunaweza kuondoka na hii kitu, sisi kwetu hatufanyi kabisa. Ni jambo gani hapa?
Okay, nimeshukuru jinsi kiongozi ambaye ni secretary ameeneza ratiba na kutambua uongozi, ile itifaki ambayo imekuwa pale na ile energy ambayo vijana wako nayo kwanza kumsifu Mungu kwa umoja, nimependezwa zaidi.
Ndiyo, ndiyo, na kudansi na nini.
Hiyo imenipendeza zaidi. Hiyo dancing style yote, na pia kuna choirs mingi zaidi, nimependezwa, hata nafurahia kuwa mahala hapa. Asante.
Amina, tukisema wewe sasa mbadilishane, Israeli aende Kenya, wewe uje Tanzania, utaenjoy, utafurahi.
Definitely nitafurahi na pia singependa wakati mwingine nikose mikutano kama hii, maana ninajifunza mengi leo ikiwa ni siku ya kwanza.
Ndiyo, ndiyo,
Ni matamanio yangu mpaka ile siku ya mwisho nitakuwa nimejifunza zaidi.
ndiyo. Amina.
Asante.
Mungu akubariki sana. Karibu sana mwakani, tunajua utakuja tena pengine na viongozi wengi zaidi.
Shukran.
Asante, Mungu akubariki sana.
Be blessed too.
Asante. Peleka kwa Bishop, tupelekee salamu kwa Bishop na kwa wachungaji na viongozi wote ambao wako Kenya, sema Watanzania wanawapenda.
Yeah, asante.
Mungu akubariki sana. Karibu sana Tanzania kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Barikiwa pia. Ama, amani ya Bwana iwe nanyi.
Amina, amina.
Asante.
Msalimie Ruto. Eh, msalimie sana.
Eh, Ruto our president. Lakini sana sana nitasalimia Bernard Obuya who is our president, Baptist Convention of Kenya.
Safi, msalimie sana.
Ah, asante.
Amina, asante sana.
Thank you.
Okay.